Yes, bwana mtazamaji wa Lokoma TV, tupo na fundi wa mashairi na ni kijana mdogo tu ambaye aliweza kujitafuta kwa upande wake na Mungu akaweza kumnyoshea mkono na kuweza kujipata, kuweza kuhusishwa sana kwenye mambo ya michezo huku klabu kama unazosema Yanga, Simba. Ni mtu mmoja ambaye ameonekana akiwepo sana na kutumia kipaji chake katika kuburudisha jamii au kufikisha ujumbe kwa namna moja au nyingine. Na kwaje mzee wangu?
Fresh mzee baba.
Kama kawa.
Good kabisa, maisha yanasonga, Mungu anasaidia. Vijana wadogo tunapambana kufikisha malengo.
Na nasikia mwanangu sasa hivi umepata mke mzee kupitia mashairi haya rafiki yangu.
Ni misemo tu ya ndani ndani, lakini wapo.
Sawa. Kwa Watanzania sasa hivi tunakuelewa. Ni kijana ambaye unakuja kwenye mashairi tena nasikia sasa hivi umeanza kuleta hadi mfumo wa EP na vitu kama hivyo. Labda wengi huenda vijana sasa hivi wanapambania kuingia kwenye Bongo Flava, si unajua zile, lakini mtu kama wewe kuja na muziki na kama wanaona ana struggle sana, lakini kipi hasa kilichokusukuma mpaka ukaamua kuja na staili hii ya mashairi?
Mimi nimeangalia kwamba nikaona kwenye tasnia hii hapa ambayo watu washafanya, wamefanya wazee mbalimbali nyuma, wamefanya watu mbalimbali, mbona kama imetupwa mkono?
Ndio.
Afu mimi na mimi nina kipaji hichi, mimi mbona naweza nikafanya.
Ndio.
Na wakati naanza nikasema malengo yangu ni kufika mbali na hii talent nilokuwa nayo. Sishindi kuimba Bongo Flava, lakini nikaamua nikaamua kung'ang'ana na tasnia yangu ya ushairi. Naandika mashairi ya mapenzi mbalimbali, mashairi mengine tofauti tofauti, idea tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenisukuma mimi kufanya hivyo. Na nimejaribu, kazi zimeenda, watu wanapenda, kwa hiyo inanipa nguvu mimi kuendelea kufanya vitu kama hivyo.
Labda tungekuona unapambania upande wa taarabu, kuimba muziki ya taarabu kama tulivyoona kina Mzee Yusuf, kina Rashid nani wengine kina Amigo na vitu kama hivyo. Kwa nini labda hujaona kufanya taarabu?
Na ndio maana nimesema nimeng'ang'ana kwenye kitu changu. Na wengi wananiangalia mimi nafanya nini. Kuna na vijana wengi ambao wananiangalia mimi kama role model. Bro anafanya nini?
Ndio.
Na wanafunzi wengi nawafundisha mashairi, wengi wengine wanatamani kwa sababu mwanafumau wanatamani wafanye mashairi. Mimi naandika si tu nyimbo za kawaida, hata nyingine. Wapo wasanii ambao nishawaandikia muziki. Kwa yani mtu anakuja bwana na ngoma yangu hapa. Nifanye niongezee mistari ya mapenzi, mimi nampa, sina hiana. Kwa hiyo ni sehemu tu ya talenti yangu. Kwa hiyo mimi nitang'ang'ana na mashairi yangu na nitafika ambapo ninapotaka kwa haya mashairi.
Wasanii inasemekana asilimia kubwa sana pale waandishi wanapokuwa wanaandikia ngoma kwenye masuala malipo inakuwa ni ngumu kidogo. Kwako wewe malipo yakoje? Kwa sababu tukiona Barnaba alishalalamika hivyo paka kubadilisha kiasi cha kumwandikia mtu ngoma, Dayo alishalalamika akasema simwandikie mtu ngoma, Mario pia. Wewe kwako ipi? Kuna ugumu kwenye kufanya kazi na wasanii kuandikia na watu kama walivyokuwa wanalalamika malipo?
Kuna ugumu. Mtu anamwandikia labda ngoma inaenda kuiti, akupi kinachostahili, lakini unaona kama changamoto tu za kazi hapa na pale. Lakini
Wewe msanii gani ambaye ushamwandikia ngoma ambayo imehit sasa hivi, labda watu hatujui, labda tukasema kumbe ndugu yangu tukaandika huko uwezo kumbe upo mkubwa.
Mimi sikumwandikia ngoma full na watu waliokuja sijaandikia ngoma full. Nimechombeza tu vipande nimetia.
Mfano nyimbo gani na nyimbo gani?
D Voice nimemwandikia, sijui ametia kwenye nyimbo gani, lakini amenifuata mara kadhaa, takriban mara 5 4 hivi.
D Voice msanii wa Singeli ameimba nyimbo gani ile kwa mtu ambaye anaangalia labda anajua jina?
Zipo nyimbo sijui naishi mu madanga ya mke wangu kaimba na Meja, zipo sijui DX nyingi tu. Bwana brother, mimi nina nyimbo ifanye hivi, nafanyaje niongezee mstari? Bwana kapa pita hivi na hivi, namtia mstari wa mapenzi, anajua kuongea anachokifanya. Kwa hiyo
Msanii mwingine?
saa nyingine wadogo wadogo tu. Lakini kuna mmoja nani mkubwa huyu nimemsahau. Nimemwandikia muda kidogo sasa.
Hawajakulipa nini mzee wangu mpaka unasahau?
Amna, sio kunilipa. Mimi pengine naweza nikakufanyia bure kwa sababu sio ngoma kamili. Bwana kaka niongezee mstari, mimi nakupa bila ya mimi kiwanda cha mashairi hapa kipo.
Ndio. Kama D Voice ulimlipisha ulikuwa bure?
Mimi sijamlipisha.
Bure kabisa.
Kijana mwenzangu tunamuona yupo kwenye mapambano, kwa mimi nikampa mstari bure, wewe tumia tu. Na nikamwambia kabisa ukiwa na shida umekama kwenye nyimbo niambie, mimi nitaongezea mistari.
Ndio. Sawa. Watoto wa kike vipi? Hawakufuata wasanii wa kike kwa kuhitaji labda msaidizi kwenye kutunga mashairi?
Wapo wasanii wengine wadogo tu hao wanachipukia, bwana tusaidie, nafanyaje hapa, niongezee nini natia kwa vitu kama hivi.
Wewe uone una kipaji kikubwa kwamba labda unahitaji msaada tu uweze kufika mjini kuwa msanii mkubwa.
Kweli nina kipaji kikubwa, lakini malengo yangu mimi nisiimbe Bongo Flava.
Ushakuwafuata wasanii wakubwa au watu wakubwa kuhitaji msaada na vitu kama hivyo?
Mimi nakumbuka Romy Jons.
Romy Jons, kakake Diamond.
Romy Jones kakake Diamond. Nilitoka kufanya interview akaniita akaniambia, bwana mdogo una kipaji kikubwa sana.
Ndio.
Mimi nataka kukudhamini, uingie kwenye Bongo Flava. Nikamwambia brother, Mi ilikuwa pale pale studio kwao. Kaambia mimi ukinidhamini nifanye mashairi yangu, nitarekodi mashairi yangu. Tukakubaliana kila kitu. Nadhani sasa hivi tuna mambo mengi na mwenyewe sikumstua. Lakini mtu ambaye alipendezwa sana na Romy Jons, alipendezwa sana na talent yangu na shabiki yangu, niseme shabiki yangu ananikubali.
Ndio.
Kwa akaniambia baba tufanye mambo, tuingie studio tutoe ngoma kila kitu, nikamwambia fresh. Kwa mimi naamini baadaye mambo yatakaa fresh. Bado tunajenga jenga.
Sawa, basi sawa.
Tegemee mazuri.
Mimi mwenyewe nakwambia heri kwa Romy Jons. Tukirudi hapa kwenye, na imani wewe pia ni mtu wa mitandao, Instagram na vitu kama hivyo, maisha ya wasanii unakuwa unayaona na vitu kama hivyo. Dulla Makabila ameachana na mke wake. Hiyo issue unaijua labda.
Naijua
Wewe kama mtunzi, kama vile unapokuwa unaona tukio kama lile, kitu gani ambapo kichwani kinakuwa kinakujia labda?
kitu kinachokuja kunijia kwamba unajua pia kuna maisha ya kawaida afu kuna maisha ya usanii. Maisha ya usanii huwa watu hawatuliagi tuliagi sana kwenye mahusiano. Ukafanya hivi ukafanya hivi. Kwa hiyo ni moja ya tatizo, moja ya tatizo. Kwa mimi tunaombea kheri kama wameachana, kila mtu sasa hivi afuate maisha yake.
Kwa wewe unavyoona Dulla Makabila na Zaylissa, unajua Dulla Makabila alikuwa na rasta yule, baada ya kuingia kwenye ndoa akanyoa.
Mimi nasema tusipende sana. Tusipende kupitiliza maisha hapo hivyo. Yaani Dulla Makabila kafanya kitu kimoja kibaya. Yaani kajifanya kapenda sana eti akiamrishwa kitu tu anafanya.
Ndio. Ndio.
Wa idha martaha taatika, yani akiamrishwa vitu anafanya. Kwa kanyoa nini eti zee huyo. Mimi nakumbuka mpaka demu wake Zaylissa alichukua hadi shairi langu la kupendwa raha.
Zaylissa.
Zaylissa akaliposti, nakumbuka alikuwa nikiondoka nyumbani simu ananipigia, miskolu zake 90 siku nyingine ni 100. Meseji 190 simu nisipopokea, simu nikipokea mimi aniitahani, vipi unaendelea, naomba rudi nyumbani, jamani hataniua nyifa masahara nini. Shanifahamu hiyo Zaylissa.
Zaylissa.
Nakumbuka kile kipande kianza Abdul, emrudia hapo. Zaylissa akakichukua, ndo mapenzi hapo moto, akasema yes, mzigo umeiva.
Kwamba pale Zaylissa alikuwa anajivunia kwamba anapendwa sana anasikilizwa.
Anapendwa sana mpaka Dula wangu uko wapi, yani amemiss, ushanifahamu. Kwa mambo kama, lakini dakika za mwisho kila mtu yupo kivyake. Kwa hiyo tusipitilize kupenda sana.
Wewe unachohisi ni sababu gani pale imepelekea mpaka ndoa ya Dulla Makabila na Zaylissa kuvunjika? Unahisi kuna mmoja alikuwa mpendi mwenzake au ndo yale maneno kwamba Zaylissa alikuwa anataka kutumia kama upepo pale kuwa star zaidi?
Mimi naweza nisijue, lakini mimi naamini tu udukuzi mwingi. Mimi naamini sana kwa maisha. Mimi nimekaa japo nimeingia sina uzoefu kwenye tasnia, lakini naona wasanii wa watulii tulii sana, wachache sana.
Kweli.
Sasa mkafanya bonge la harusi hapo ndoa, siku mbili tatu mtu karudi kwao. Tumeona hapo kwa kina nani? Yaani tumeona. Leo sasa hivi wanavimbiana tu mafumbo tunapostiana. Kwa mambo ya ajabu. Wasanii hawatulii, kwani Makabila mke wa kwanza? Nyuma salisha kuoa.
So, mara mbili tayari.
Kwa hiyo mambo kama hayo yapo. Na mimi sijui chanzo kilichowafanya wagombane, kwa sababu maisha ya ndoa ni ya watu wawili.
Ndio.
Watu wanaolala kitanda kimoja, usijikute unaenda kusuluhisha, hujui chochote kaa kushoto.
Ndugu yangu kwa kumalizia, unamjua Faiza Ali?
Faiza
Faiza Ali. GIGY Money unamjua?
namjua
Wewe kwa kuangalia wale, nani unaweza kusema pisi kali kuliko mwenzake? GIGY Money, Faiza Ali.
Faiza.
Faiza Ali. Faiza Ali kumbuka ni mkubwa kuliko GIGY Money.
Mimi na Faiza basi.
Kwa nini Faiza Ali?
Basi tu.
Sio GIGY Money, kuna sababu bwana.
Mimi nampenda tu Faiza Ali. The way lifestyle yake anayoishi, muonekano, kila kitu.
GIGY Money umpendi the way anavyoishi, lifestyle yake, muonekano wake.
Kila mtu ana mapenzi yake. Inawezekana mwingine anapenda GIGY Money kwa hiki. Mimi labda simkubali GIGY Money kwa kipande hichi. Simchukii kwa sababu ni binadamu, hakuna kuchukiana.
Ndio.
Ila simkubali kwa upande fulani.
Kitu gani ambacho kinakukata kwa GIGY Money?
The way style yake anayoishi.
Ambapo kinakupa point kwa Faiza?
Mimi simpendi mtu mwenye mdomo mchafu.
Mdomo mchafu unakuwa na maisha nini? Ule unaonuka au?
Mtu anatoa toa maneno ya ovyo ovyo.
Ndio.
GIGY Money ana tabia hiyo ya kutoa toa maneno ya ovyo. Kwa hiyo mimi kwa upande huo nampinga kidogo. Lazima nimpate mwanangu Faiza.
Faiza Ali. Na ndo pisi kali kuliko GIGY Money.
Chuma shekhe.
Eh bwana.
Mungu kampa uzuri Faiza kampendelea. She's very beautiful. Gigi hawezi mfikia. Mambo kama hayo.
Eh bwana. Umenifurahisha sana. Mimi nachopenda wewe mwanangu unakuwa uko live, yani kwenye hicho kitu chako unaonekana kama sio mtu ambaye unajipanga sana. Kama hapo umenipigia freestyle. Umetisha sana. By the way, kwa kumalizia, Kuna vitu ambavyo vinaendelea sana mitandaoni sasa hivi, au sio? Huenda sometime kwako wewe vinakukata, au sio? Au vinakufurahisha. Mimi nilikuwa nataka unipe mistari yako tu kwa vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni sasa hivi. Huenda vinakukata au vinakufurahisha. Nipe mashairi yako kwa kumalizia.
Mimi kwa kumalizia labda niambie nipige mashairi ya mapenzi sasa.
Ya mapenzi.
Mimi nime professional zaidi kwenye mashairi ya mapenzi. Naandika. Yaani kuhusu mistari tu ya mapenzi, mimi naandika sana. Yaani mimi hata nadhani ile ngoma ya Zuchu ya Hani hajachukua kwenye kipande changu kweli.
Hani.
Sidhani, sifikiri huko, lakini
Basi kwa kumalizia, nipe hiyo mistari ambayo tunahisi Zuchu ameiba vitu.
Sikusema kwamba amechukua vitu, lakini the way style mimi ilo shairi nakwambia amepost Dulla Makabe.
Kama vinaendana hivi. Kama vinaendana
Lilitembea sana, moja ya shairi ambalo limetembea na watu wamelipenda sana.
hivi. Tupe tumalize.
Nikiondoka nyumbani simu ananipigia, miskolu zake 90, siku nyingine ni 100, meseji 190, simu nisipopokea, simu nikipokea mimi aniita hani, vipi unaendelea, naomba rudi nyumbani, jamani ataniua nyefa masharani.
Hiyo.
Nisikilize hicho na kuonesha mfano. Oh, nikiondoka nyumbani simu ananipigia, miskolu zake 90, siku nyingine ni 100, meseji 190, simu nisipopokea. Simu nikiipokea tu mimi aniita hani, vipi unaendelea, naomba rudi nyumbani, jamani ataniua nyefa masiara.
Abdul, hebu rudie pale mwishoni, rudie pale mwishoni. Nikiondoka nyumbani simu ananipigia, miskolu zake 90, siku nyingine ni 100, meseji 190, simu nisipopokea, simu nikipokea mimi aniitahani, vipi unaendelea, naomba rudi nyumbani, jamani ataniua nyefa masiani.
Bwana, mimi nikushukuru sana mwanangu kwa time yako. Mimi na tutakutana tena siku nyingine na nikupe pongezi tu na nikwambie tuzidi kujipambania mwanangu.
Pamoja sana. Shukrani sana, tunapambana brother.
Bwana, karibu sana Lokoma TV.
Pamoja sana.
Bwana, till next time, kama hivyo tulikuwa na mzee wa mashairi, ameweza kuongea maneno mengi sana. Bwana, mahusiano haya mimi naacheni nyinyi. Till next time, behind the camera kumita Icon, mimi ni Twitch. Bye bye.